Kigogo mwendokasi wenzake waachiwa kwa dhamana, huku Masha atoa neno ndege za Fastjet kuzuiwa. Hizi ni habari katika ukurasa wa mwanzo kabisa gazeti hili, lakini katika ukurasa wa ndani kuna habari hapa, msikilizaji. RC Ndikilo jino kwa jino na Mafataki, lakini CAF iliyoboreshwa kutoa huduma kwa uhakika ni taarifa hizo. Na Jafo mgeni rasmi uzinduzi jukwaa la kilimo. Na katika ukurasa wa tatu, watoto wenye ulemavu waombwa msaada na jamii isiwatenge waathirika wa dawa za kulevya, ni taarifa hiyo. Na katika ukurasa wa tano kuna taarifa hapa, shule tatu Kibamba zakabidhiwa visima vya maji, huku Tahea yahamasisha wavuvi kuwekeza kwenye kilimo, na MUWASA yapongezwa kuwa mamlaka bora, ni taarifa nyingine hiyo. Na mchungaji awataka waumini wake kutii mamlaka. Zote hizi ni habari katika gazeti hili la Mtanzania, na kuna habari hapa kutoka kule mkoani Kilimanjaro, wananchi Siha waiangukia serikali, lakini jeshi la akiba la kumbushwa wajibu wake. Zote hizi ni habari za kitaifa, gazeti la Mtanzania Alhamisi ya leo.
Katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, SSRA ya watuliza wastaafu pamoja na wadau, iendelee kupokea maoni ya wadau kwa ajili ya kuboresha kanuni, miongozo, lakini kutoa elimu kwa wananchi, kufuta upotoshaji uliotokea. Ni habari ya kwanza kabisa gazeti la Majira. Lakini askofu wataka Watanzania kuacha vitendo vya ukatili, ni habari nyingine hiyo. Na CUF matumaini yote mwaka mpya 2019 ni habari ambayo utaisoma vile vile katika gazeti la Majira. Ukurasa wa pili gazeti hili limeandika sauti ya uponyaji kuongoza maombi ya kutawala na kibali, ni habari nyingine hiyo. Lakini watakiwa kuishi katika kusudio la Mungu. Hizo zote ni habari ambazo tutazisoma katika gazeti la Majira ukurasa wa pili, ni habari ambazo zimetokea katika mikoa tofauti tofauti, waumini wa dini za Kikristo wakishauriwa kufanya hivyo. Mafataki wawekwa matumbo joto ni habari nyingine hii ambayo utaisoma katika gazeti la Majira. Hii ni kutoka kule mkoani Pwani kule mkoa wa Pwani, Evariste Ndikilo amesema jamani, sasa nitakula sahani moja na wale ambao wanavunja ama wanaharibu ndoto za watoto wa kike. Songoro Marini yatoa meli ya mwendo kasi na wazungu wa unga watamba mitaani Tanga. Lile unajua wazungu wa unga
Wazungu wa unga ni wakina nani?
Wale kuna wafanyabiashara wa dawa za kulevya wale wenyewe sijui wana pesa pesa haramu zile.
Oh. Aha.
Wacha watambe huku Tanga, lakini tayari mwenyewe baba nchi atakuwa ameshapata taarifa. Askari wasiokidhi vigezo wapigwe marufuku Handeni na waonyesha ufanisi mapambano dhidi ya ukatili, lakini vijiji vyote kuunganishwa umeme sasa. Ni habari kutoka huko Songwe, mkoa mpya wa Songwe. Katika gazeti hili ukurasa wa 8, TAKUKURU yachunguza miradi ya maji, lakini Kiloleli yadhamiria kujikwamua kiuchumi. Hizi ni habari za kitaifa katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Na kwa taarifa hiyo basi nimekamilisha habari hizi za kitaifa, na mara tu baada ya kukamilisha huko nageukia ukurasa wa 19, habari za kimataifa. Gazeti la Majira limeandika Trump ashikilia msimamo wa kufunga serikali kuu, ni habari kutoka Washington nchini Marekani huko, na kutoka Jakarta nchini Indonesia, tsunami yaondoka na watu 400. Leo utakumbuka siku ya Jumatatu walikuwa 200, lakini mpaka leo tayari watu 400, na idadi inaendelea kuongezeka. Kwa kweli tuendelee tu kuombea ndugu zetu wa Indonesia huko kwa huu msiba mkubwa kabisa uliowakumba. Bomu lililotegwa ndani ya gari la ua ni habari kutoka Tawafar. Lakini Libya yazidi kuchafuliwa na ajali ya barabarani ya ua Congo DRC. Hizi zote ni habari za kimataifa, gazeti la Majira.
Gazeti la Mtanzania habari za kimataifa ukurasa wake wa 19 kutoka kule Seoul, reli barabara kuunganisha Korea mbili, lakini Marekani yavuruga bajeti ya Iran ni kutoka kule Tehran. Lakini La Paz, mwanamke aliyetekwa miaka 30 aokolewa. Miaka 30
Ameokolewa, alitekwa
alitekwa. Miaka mingi sana.
vibaya sana yani,
Kama alikuwa na miaka 20 kapatikana akiwa na miaka 50.
alafu narudi tayari ameshakuwa mtu mzima. Haya bwana.
Haya, kutoka kule Damascus, Israel yashambulia miji mikuu ya Syria. Lakini nikikamilisha na habari kutoka kule Paris, Ufaransa yasitisha uchaguzi wake dhidi ya Rwanda. Hizi ni habari za kimataifa, gazeti la Mtanzania Alhamisi ya leo.
Kwa upande wa gazeti la Mwananchi, Yemen Syria za muibua Papa aomba amani, ni habari kutoka Vatican. Na kutoka Nairobi nchini Kenya, Ruto abadilisha msimamo wake. Ni naibu rais wa Kenya William Ruto.
Amesema yeye ametoa msimamo wake kuhusu mabadiliko ya katiba. Haya. Waandamanaji watinga Ikulu wamtaka Bashir ang'atuke, ni habari kutoka Sudani. Zote ni habari za kimataifa ambazo tutazisoma katika gazeti la Mwananchi leo Alhamis. Na kwa taarifa hiyo basi, msikilizaji, nimekamilisha habari za kimataifa na moja kwa moja naelekea katika ukurasa wa mwisho kabisa, habari za michezo na burudani, gazeti la Mwananchi. Habari kubwa kabisa, mastaa kibao ligi kuu wamaliza mwaka vibaya, lakini Mashujaa FC ya washujaa kwa Simba. Ni habari hiyo. Azam TV yaja na the Emirates FA Cup ni habari nyingine ambayo utaisoma katika gazeti la Mwananchi kwa upande wa habari za kitaifa. Lakini katika michezo kimataifa, Barcelona yaonywa kwa Messi, na kuna taarifa nyingine hapa, Zaha akitoa China umaskini kwa heri, lakini SN inasema wengi watakimbia Chelsea. Hizo zote ni habari za michezo na burudani kitaifa na kimataifa katika gazeti la Mwananchi.
Gazeti la Mtanzania ukurasa wa nyuma, habari za michezo na burudani, Simba bye bye kombe la Azam, lakini Mwinyi Zahera aiwahi Mbeya City, huku habari za kimataifa michezo, Man City ni bora kuliko msimu uliopita, na Wilfried Zaha kuitikisa usajili Januari. Na katika upande wa burudani, P Diddy awaanika watoto wake. Hizi ni habari katika gazeti la Mtanzania ukurasa wa nyuma michezo.
Kwa upande wa gazeti la Majira, Mashujaa FC ya washujaa kwa Simba FA, lakini Mtibwa yaiadhibu Kiluvya United na Yanga Azam uso kwa uso Mapinduzi Cup ni habari ambazo tutazisoma katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku kwa upande wa habari za michezo na burudani. Katika michezo kimataifa, Ramos amkataa Mourinho, lakini Boxing Day yampa mapumziko Ronaldo, Munich yamtolea nje ya Pulisic ni habari ambazo utazisoma katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku kwa upande wa habari za kimataifa, michezo na burudani.
DMENDTV, burudani, michezo na habari, bila kusahau mafunzo. Nasi kuwa nasi.